Happiness Juma, mkazi wa mtaa wa Ngusero kata ya Osunyai Jeyara jijini Arusha, katika hali isiyo ya kawaida amedai amemchoma mtoto wake mwenye umri wa miaka 10 kwa kisu chenye moto baada ya mtoto huyo kuchukua fedha kiasi cha shilingi 20,000 ambayo alitarajia kulipia kodi ya chumba anachoishi na kwenda kuchezea game mtaani humo. Mwanamke huyo akizungumza na Gadi TV baada ya kukataa kurekodiwa video akiwa nyumbani kwake katika eneo hilo, ametamka maneno hayo huku akisema endapo hatua zozote zitachukuliwa dhidi yake ikiwemo kifungo cha gerezani itakuwa ni sehemu ya msaada kwake kwa kuwa kulea watoto wawili sio kazi rahisi kwake. Mwenyekiti wa mtaa huo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema mtoto huyo amechomwa sehemu za makalio na mapajani. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Zena Kasim.
Nilishaomba msamaha, kama ni msamaha nimeomba, sawa. Na huyu mtoto ningekuwa ninampiga kila every day, angekuwa na alama zaidi ya hizo alizonazo, na ningekuwa namchoma kila siku, sawa. Kila nitakapokutoka huko lazima nimpige mtoto angekuwa hayuko hivi alivyo, sawa. Ilikuwa ni hasira, nimekuja ndani nimekuta 20,000 hamna, na hela nilikuwa nimeweka, nilikuwa nimeweka hela ya kodi ambayo tulikuwa tunadaiwa mwezi wa 12, sawa. Kwa hiyo ndo nikaja ndani nakuta hela hamna. Kwa maisha ya sasa hivi ya haraka haraka 20,000 unaenda kuitoa wapi? Sokoni yenyewe ndo unafukuzwa na wanamgambo, sawa? Yaani kuanzia asubuhi mpaka jioni unafukuzwa. Hata hiyo 5,000 yenyewe ya kula tu yenyewe unakosa. Hiyo 20,000 unaenda kutoa wapi? Ndio ikawa ni hasira nikampiga mtoto.
Nilipata taarifa kwa mtu ambapo alikuja nyumbani muda wa saa 2 usiku kuniambia kwamba balozi, njoo nikupe habari za tukio lililofanyika, mtoto aliyofanyiwa tukio la kikatili. Nilianza kuona naye saa 2 hiyo usiku, akanieleza kuna mtoto ambaye amefanyiwa kitendo cha kikatili. Baada ya hapo nikafika, nilifuatilia kwa karibu hiyo taarifa ambayo nimepewa, nikaenda nikaonana nikamwona mtoto. Kweli mtoto alikuwa anashindwa kutembea, amefunga nguo shingoni. Niliweza kumsalimia mtoto, nikamwona katika hali yake anayotembea, nikamwambia vipi bwana umefunga nguo? Anasema naenda kuoga bafuni. Basi hapo nikamwambia mama yupo? Nikamwambia mama yako yupo? Akaniambia yupo. Basi nikapisha hodi, nikamsalimia mama. Tukasalimiana vizuri, akaniambia karibu. Nikamwambia naomba nimkague mtoto kwa sababu nimepata taarifa kuwa mtoto huyu amekafanyiwa kitendo cha kikatili. Huyo mama alikataa mtoto wake nisimkague. Aliniambia wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni balozi wa mtaa, naruhusiwa kumkagua. Kama ni wa kike taita wa mama wamkague, kama ni wa kiume naruhusiwa kumkagua. Tunaangalia jinsia. Baada hapo huyo mama alisema mtoto nimemzaa mimi, ondoka nyumbani kwangu, kwani kuna nini? Basi mimi nilimwambia huko unapotaka kwenda umefika mbali. Lengo langu ni kumkagua mtoto kama yuko salama, basi mimi naondoka. Lakini hatimaye baadaye yule mama alinifukuza nyumbani kwake na kuambia ondoka, sasa umeleta umbea hapa balozi. Mtoto ni wa kwangu, sana huna mamlaka kumkagua. Basi mimi nilichukua hatua zingine, nilimpigia mjumbe wangu wa serikali za mitaa aitwaye Catherine Peter, alifika. Hatimaye yule mama tulimbananisha. Hatimaye tukapiga simu kituo cha polisi Murieti. Basi maskari walikuja kumkamata na kuwekwa ndani.
Labda mlichunguza mtoto mkagundua amefanywa nini
Mtoto kweli tulichunguza tukakuta kweli katendewa kitendo cha kikatili kwenye mapaja na makalio. Baada ya kubaini kwamba mtoto ametendewa kitendo cha kikatili kwa ambao ilikuwa tarehe 2 kuamkia tarehe 3, kwa kweli mtoto nilimpeleka hospitalini kituo cha zahanati, hiyo kituo kinaitwa Sombetini, zahanati ya Sombetini. Nilimpeleka, alipata huduma zote zinazostahili. Baada hapo nilipigiwa simu na maaskari kwamba mlete mtoto tuje tumwangalie afya yake. Nilimpeleka kweli, waliangalia wakasema endelea vizuri, na nadhani mama aliwekewa mzamana akatoka, na mtoto alikabidhiwa mama yake mzazi.
baada ya kukamatwa na polisi?
Baada ya kukamatwa na polisi.
Wito gani ambao unatoa kama kiongozi?
Mimi wito ambao nayotoa kama kiongozi, watu waache kunyanyasa watoto na wakina mama, kwa sababu serikali inapinga vitendo vya kikatili.
Waache kabisa vitendo kama hivyo, maana havifai kwenye jamii, havistahili. Mimi naungana moja kwa moja na serikali kupinga vitendo vya kikatili.
Kitendo cha huyu mama kumchoma mtoto wake na kisu cha moto, kwa kweli tendo hili limenisikitisha sana, nikahuzunika sana ndani ya moyo wangu. Nikasema hivi huyu mama, yani katika akili yangu nilivyowaza, nikasema hivi kweli akili zake zilikuwa ziko vizuri au kitu gani kilichompata? Maana unajua uchungu wa mwana ajuae ni mzazi, kwa sababu yule mtoto anakaa tumboni kwa mama miezi 9 na tabu zote zile anazozipataga kwa ajili ya kumbeba mtoto wake tumboni mpaka kuja kujifungua na kuanza kumlea. Kwa kweli mama waga anapitiaga magumu mengi sana. Wengi sana waga wanawanyanyasa watoto wao kijinsia, yani anamnyanyasa mtoto kwa sababu hana nguvu labda ya kushindana naye. Wengi wanawachapa, wanawapa adhabu kubwa kuliko kosa walilolikosa.